Hii ni tuktuk new model petrol. Hii ni ignition, unaweka hivi on. Hii ni handbrake, ukifinya hivi hiyo ni handbrake, ukurudisha uko chini. Hii ni ya reverse, ukiiweka hivi chini inaenda reverse, ukiitoa hivi imetoka kwa reverse. Hii ni brake, hii ni brake. Kazi unakuja hapa, ukishaweka kifunguu on, unaiwasha, inatumia starter ya kisasa, unaipiga hivyo. Na hii ni clutch, hii ni clutch. Gear ziko hapa zinavachenjia hapa. Hiyo ni gear 1. Unaona nikiachilia movement iko, kuibadilisha 2 3 4 5. Zote ziko hapa mahali pamoja.
Ati gia ziko wapi?
Gear ziko kwa hii mkono hii.
Inaingiza aje?
Inaingiza, ukipiga hivi kifunguu ya kwanza inakuja hivyo chini. Hapa iko kwa gear. Ukirudisha hivi iko neutral. Gear ya kwanza iko chini, zingine zote ziko juu.
Complicated.
Gear ya kwanza inakuja chini, zingine zote zinakuja juu.
Na hii.
Hii ni dashboard. Hii ni gauge ya mafuta. Hii ni ya kusoma speed. Indicator ndio hii. Ukiweka huku umeweka left, kurudisha huku umeweka right. On ndio hii. Hii ni kuchange mataa. Ukiweka hivyo umeweka full light. Kurudisha kabla hujawasha taa, unawasha hii. Hii ndio ya kuweka on. Sasa kuweka on, ikipiga hivi na change full dim, full dim. Hazard iko hapa na wiper. Hivyo ndio system inakaa ya hapa. Step 1, kifunguo unaweka on. Unashika clutch ndani. Kama iko kwa gear ukiwasha haitaruka juu. Na hii start haiwezi piga kama hujaweka clutch ndani. Juu ni start ya kisasa. Nimeweka clutch ndani, nimepiga start, ndio hii imeguruma. Ndio hii nimeweka gear 1. Ndio hii imeanza kwenda gear 1. Gear 2 ndio hiyo. Gear inabadilishia tu hapa kwa hii mkono hii. Hiyo ni gear 2. Ndio nikivuta naweka gear 3. Hapa iko 3. Nikivuta kidogo hapo iko 4. Umeona? Sasa mkono inashika tu mafuta kiasi. Side mirror nikiwa nimekaa hivi na naiona venye niko hivi, naona nyuma, hii naona nyuma. So rahisi tu hivyo. Sasa ikiwa hivyo gear 4, mkono mafuta unaguza tu. Unaguza tu. Umeona nimeguza tu, nimeachilia steering, bora iko gear 4 umeweka tu mkono. Yenyewe itaenda. Nenda tu smoothly. Kitu ya maana zaidi, lazima ukuwe macho.
Macho kivipi?
Unakuwa macho, unatumia side mirror zako mzuri, unatumia indicator zako mzuri. Ukiona mahali penye mtu apipika anakuja mbio, wewe slow down. Using'ang'ane na yeye. Using'ang'ane na yeye.
Na hii kazi yako unaifurahia ama ni vile tu hakuna kazi sasa ulisema wacha ni
Upande wa kazi, kazi iko chonjo.
kazi iko chonjo? Unaipenda?
Naipenda.
Unapata unga vizuri?
Inanilisha.
Very good. Tunafurahia tukisikia kitu kama hiyo. Najua tuktuk hata pia sisi wasafiri hii mji tunaona inatusaidia sana. It's convenient, it's a bit cheap.
Kweli. Kweli.
Kiona kwa sasa hiyo ni brake na kanyaga.
Nimekanyaga brake, nimeweka indicator, ndio hii inamulika.
Then right indicator.
Hapa unaenda polepole, unaenda ukiangalia slow na unaweka tena gear.
Na hii tuktuk inaweza enda mpaka maximum speed ya kilometers ngapi per hour? Kama gari unaona inaenda 80, ingine inaenda 120, tuktuk.
Hapa. Hii tu balance yake unajua inaweza enda hiyo speed ya 80 per hour, lakini itakuwa inayumba kwa barabara juu ya wepesi wa tairi ya mbele.
Oh, inayumba.
Lakini speed mzuri yenye utakuwa comfortable 60 kilometers per hour.
60 kilometers per hour.
Hiyo utakuwa comfortable, kitu yote ikitokea unaweza manage kusimama. Hautachukua muda mingi kusimama.
Na reverse, reverse.
Reverse iko.
Oh, reverse iko. So kako tu kama gari ukienda kupanda pambo ama ukitaka kupunguza lazima upunguze
Lazima utoe gear.
Ni kama gari. Tuktuk ni kama gari, ni vile steering yake tu ndio ya pembe. Lakini balancing kwa barabara una balance kama gari. Juu ukubwa space yake kwa barabara inashika kama gari. So kama hapo uko gear 4, nimeweka clutch ndani, niko free, unaelekea kufika kwa bumps.
Sasa rudisha gear 3.
Nikifika hapo nita apply brake kwanza, alafu nirudishe gear 3. Nitoe mguu kwa brake, niachilie clutch pole pole, ndio hii inaenda. Itafika hapo tena niweke 4. Unacheza na 3 4 3 4 3 4.
Na mafuta, fuel consumption ya hii kitu iko aje? Ukilinganisha na pikipiki.
Pikipiki iko chini. Hii consumption yake kwa siku huwa inakunywa 1000.
Sasa kikunywa 1000 inaweza kuletea kama ngapi? Mungu akipenda.
Ikikunywa hiyo 1000 hiyo, kitu ya kwanza italipa target, jua zinalipa 800, kuna zenye zinalipa 900, inalingana na boss. Kuna zenye zinalipa 1000 zile za loan. Na huwa zinalipa, lazima ilipe hiyo 1000 ama ilipe 800 ama 900 target kawaida. Alafu lazima driver ujifute. Unaweza enda kama 600, 500. Inalingana vile kama kazi imekuwa mzuri pia unaenda tu na 1000.
Kama kazi imekuwa tu mzuri kabisa. Kumbe si hii ni kazi smart.
Kama gari ni smart unaenda tu, kama kazi imekubali unaenda tu na 1000, hata unaweza pita. Kando na yenyewe ya boss, ya boss iko kando, hiyo ni ya driver. Yes.
Very nice. Kumbe ni kibarua kizuri bwana. Nafikirianga ni kazi mbaya tu, lakini kumbe kama kazi yenye inaweza kupea at least 500, 600 a day.
Bana. Daily per day.
Hiyo ni kazi smart sana. Na kazi haina stress mingi.
Na kama kukula hujaweka. Hiyo kama kukula hiyo ni obvious. Uweke hiyo pesa tumecalculate kwa hiyo pesa yako ama ya kando. Hiyo 1000 unatuma jioni, wewe unajifuta kama 500 yako. Gari inaenda parking ama uende nayo kwa boma kama unapaka kwa boma. Inalingana na security yako.
Kazi mzuri sana, mimi nimeipenda. Na vijana huku nje unaweza wahimiza namna gani wale wenye labda wanataka kuchagua kazi nini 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 nini, nasema mimi kama sio kazi fulani mimi nilisoma siwezi fanya hii kazi, unaweza ambia namna gani? Iwapo unaweza unda shilingi 1,000 kwa siku, mwisho wa mwezi hiyo ni around 25,000.
Yes.
Unajua umelingana na mwalimu mshahara anakushindia tu maybe loan peke yake. So unaweza ambia vijana namna gani huku nje?
Kweli.
Unajua wanasema oh, hakuna kazi, na kazi zipo, lakini wenyewe wanachagua.
Okay, yenye naweza ambia vijana ni kitu ya kwanza ni kazi iko, si eti kazi hakuna, lakini wenyewe wanabagua kazi. Because kazi ya udereva kama tuktuk bado ni kazi mzuri zaidi. Si eti hao watu pia tumesoma tu tumemaliza form 4 yetu. Kuna wenye wako hapo wanafanya kazi zingine wanakuja part time.
Mtazamaji, jinsi unavyoona hii ni tuktuk. Nilikuwa tu nakuelimisha jinsi ya kuendesha tuktuk, na wewe mwenyewe umesikia jinsi mambo yalivyo. So hii kazi ni kazi smart, naona inaweza kulisha vizuri, inaweza kulinda vizuri. So vijana, tusichague kazi kulingana vile mwenzetu amesema. Asanteni sana. Bwana dereva, mimi nimeshukuru sana, ukuwe na hiyo roho na Mungu akubariki sana. My friends, if you are new, kindly subscribe kwa hii channel igrow, tujifunze jinsi ya kuendesha magari, tujue sheria za barabara, rules zote zenye ziko kwa barabara. I think umesikia venye huyu jamaa amesema kitu cha muhimu kwa gari yoyote ikuwe nini, lazima uobserve watu wenye wako kando yako ukitumia side mirrors na ukuwe mwangalifu unapoendesha gari lako. Asanteni, Mungu awabariki.